Mama Aisha akamuuliza, faman alladhi lam yaraka ya Rasulallah, ni watu gani ambao hawatokuona ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, albakhilu lam yarani yauma alqiyama, kwamba mabakhili hawatoniona siku ya Kiyama. Mama Aisha akamuuliza, faman albakhilu ya Rasulallah, mabakhili ni watu gani ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, albakhilu alladhi idha dhukirta indahu walam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake naye akashindwa kuniswalia, huyo mtu hatoniona siku ya Kiyama. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume kwa sauti kubwa. Mwanamme alikuwa yuko radhi apige mistari kwa mwanamme mwenzie, amtengenezee Zaburi na Taurati, amuundie mistari, amtongoze mpaka dume lenzie liingie box. Napiga, unajua mtoto kaumbika wewe, mtoto unakwenda kama unarudi, lijamaa hilo linaingia box na midevu, nasema asante baby. Inna lillahi ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi wa huwa asdaqu fi qawlihi in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu akdamakum. In tansurullaha ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yansurukum ay Allah wa yuthabbitu akdamakum ay amama a'daikum walau kathura adaduhum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa rasuli sayyidi sanad al-azim ذي الكلب الرحيم سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه الذي كان ينام عينه ولا ينام قلبي. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa Bwana wa viumbe, na si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie Mtume, tumswalie tena Mtume. Sio Allahumma salli wa sallim alayhi, sio hivyo, toeni pumzi, tumswalie Mtume. Namna hiyo, msio mnakoroma koroma sana. Katika swala la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni swala adhimu sana. Siku moja Mama Aisha radhiyallahu anha alichukua nguo ya mume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kushona. Ilikuwa ni usiku, nguo ya Mtume ilikuwa imechanika. Mama Aisha akachukua sindano akawasha taa akaanza kushona vazi la mume wake. Anapoendelea kushona, taa kikazima. Taa kilipozima, sindano ikadondoka chini. Mama Aisha akawa anatafuta sindano haioni, anaendelea kutafuta sindano kwenye kiza haioni, sindano ishapotea. Kiza kipana, taa alichokuwa anatumia kimeisha mafuta, kikazima. Ghafla akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasimama mlangoni. Aliposimama mlangoni Mtume, Mama Aisha akaona sindano dogo iliyodondoka chini, akamuuliza, Ni kitu gani kinachokufanya ung'are kiasi hichi ya Rasulullah? Mbona unameremeta namna hii? Mimi nilikuwa nashona, taa kikazima, sindano ikadondoka. Ulipoingia wewe nimeona sindano ambayo nilikuwa naitafuta sioni kwa sababu ya kiza, ila uliposimama mlangoni mimi nimeona sindano. Mtume akasema, aliwailu alladhi lam yarani yauma alqiyama, ole wao wale watu ambao hawatoniona mimi mtume siku ya Kiyama. Mama Aisha akamuuliza, faman alladhi lam yaraka ya Rasulallah, ni watu gani ambao hawatokuona ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, albakhilu lam yarani yauma alqiyama, kwamba mabakhili hawatoniona siku ya Kiyama. Mama Aisha akamuuliza, faman albakhilu ya Rasulallah, mabakhili ni watu gani ewe mtume wa Allah? Mtume akasema, albakhilu alladhi idha dhukirta indahu walam yusalla alayya, bakhili ni yule ambaye mimi natajwa mbele yake naye akashindwa kuniswalia. Huyo mtu hatoniona siku ya Kiyama. Tumswalie Mtume, tumswalie Mtume kwa sauti kubwa. Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Tusiwe mabakhili, kwa sababu yeyote aliye bakhili wallahi hatomuona Mtume siku ya Kiyama. Ikiwa duniani katika maisha yetu ya kawaida mwanadamu anaweka nia kwamba ya Rabbi, mimi naswali usiku ili niweze kumuona Mtume. Mwanadamu akajikurubisha kwa Allah akaswali bila shaka na akamuona Mtume katika ndoto. Sasa ikiwa Mtume hujawahi kumuona hata kwenye ndoto, na siku ya Kiyama usimuone kwa sababu tu ya kalima moja sallallahu alayhi wasallam, hapana, inabidi utumie pumzi yako katika kumtukuza Allah na katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kalima hii moja sallallahu alayhi wasallam, yani ukisema tu sallallahu alayhi wasallam unaandikiwa thawabu 10. Kalima hiyo hiyo moja unafutiwa madhambi 10. Kalima hiyo hiyo moja unapandishwa daraja 10. Fadhila si fadhila hizi? Hizi ni fadhila, ni fadhila ambazo Allah kishatuambia ndani ya Qur'ani kwa kumbashiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Na tumeteremsha kitabu. Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba. Kitabu kilichotajwa hapa ni Qur'an. Kitabu kilichotajwa hapa ni Qur'an. Qur'ani ambayo dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wacha Mungu. Yeyote anayemcha Allah lazima Qur'ani imuongoze. Qur'ani ambayo Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu, qad jaatukum mau'idha min rabbikum wa shifa'u lima fi sudur wa huda wa rahma, enyi watu, yamekujilieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Mawaidha inayohusishwa hapa, inayokusudiwa hapa ni Qur'ani. Mawaidha ni Qur'ani, kitabu cha Allah kinakuja kuyatibu yaliyoko katika nafsi zenu. Yani katika nafsi za waja kuna mambo, katika nafsi za wanadamu kuna mambo ambayo mambo yale hayatibiki ila kwa Qur'an. Yaani mwanadamu yeyote yule anayetaka kutibu maradhi ya moyo, miongoni mwa maradhi ya unafiki, chuki, yani husda, Kuna watu wana kijicho, kuna watu yani wanawatazama wenzio kwa kutumia miwani nyeusi. Inawezekana huvai miwani, lakini kuna watu wanakutazama kwa kutumia miwani, si miwani ya kawaida, miwani ya Ibilisi. Yaani umekwenda sokoni ukanunua samaki, samaki tu, samaki huyu samaki unamleta nyumbani kwako, kitendo cha kumkaanga yule samaki, harufu ya vitunguu ikavuka kwa jirani, esha kuchukia, kesha chukia. Kwa nini unakaanga vitunguu kila siku? Hayo ni maradhi. Kuna watu wana maradhi, akipita barabarani kila sketi atakayoiona inamfaa, kila baibui linafaa kwa matumizi. Yaani huyu ana maradhi. Kuna watu wana maradhi, yaani yeye anakufuata kila palipo mafanikio, lazima aweke fitna. Umepata kazi juzi, cha ajabu baada ya wiki ushafutwa kazi na hujui kosa lako nini. Kuna jitu lishaleta fitna, ima limeleta fitna kazini au limekuletea fitna katika mazingira ambayo sio mazuri. Sasa maradhi hayo yanatibika na Qur'an. Kama unahitaji kuondokewa na maradhi hayo, lazima uifuate Qur'an, kwa sababu Qur'an ni mwongozo, Qur'an ni huruma, Qur'ani inatibu maradhi. Yeyote atakayefuata Qur'ani lazima atapona, hata katika maradhi ya mwili. Nadhani leo inabidi niwajuze kitu. Allah kishaitaja Qur'an, kitabu alichomteremshia Mtume Muhammad. Inawezekana una maradhi ambayo wewe mwenyewe unaitakidi kuwa ni maradhi sugu. Inawezekana una maradhi ambayo umeshazunguka sana katika majengo ya matibabu, umeshakwenda hospitalini, ukaenda kwa waganga, ukaenda kwa wapiga ramli, ukaenda kwa mashehe, na hata umekwenda kwa wachungaji. Yaani Muislamu anakwenda kwa mtu ambaye toka amezaliwa hajawahi kuoga janaba, anamwekea mkono juu, baba shikira baba shamba na mananasi kwa jina la Yesu. Haki ya Mungu, nyie tayarisheni majibu ya kumjibu Allah. Yako mengi ambayo inabidi mjitenge nayo, kubali mkatae. Sasa ikifika hatua hiyo, umeshazunguka sana, Allah anasemaje? Wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Na tumeiteremsha hii Qur'ani ikiwa ni ponyo ya kutibu maradhi, kila aina ya tatizo ambalo lipo katika mwili wako, iwe tatizo hilo limesababishwa na watu, iwe tatizo hilo limesababishwa na mashaitani, iwe tatizo hilo ni la kimazingira, iwe tatizo hilo umelirithi. Ikiwa utatumia Qur'an lazima upone. Na ni makosa makubwa sana mwanadamu wa Kiislamu kusema kwamba mimi nina maradhi sugu. Yaani hii kauli hii si kauli ya Kiislamu. Na kama wewe utaamini maradhi sugu, maana yake tuna wasiwasi na imani yako. Inawezekana imani yako haijasimama kisawa sawa kwa Allah. Hakuna maradhi sugu. Mtume kasema yule aliyeumba maradhi, Allah kaumba maradhi yote na hajaacha tiba yake. Yaani Allah kaumba kila maradhi na kila maradhi Allah kaiumbia tiba yake. Tatizo ni imani tu. Maulama wa ruqya wanasema huwa alladhi khalaqa daa khalaqa dawa, yule aliyeumba maradhi kaumba na dawa zake, kaumba na tiba zake. Kinachofuata tu, ikiwa umejikuta katika tatizo, omba Allah akupe subra. Subra ile itakusaidia kupita katika njia ambayo unaweza kupata shifa iliyokuwa sahihi. Tuseme inshallah. Tatizo iliyoko wanadamu, tumeondoa subra. Mtu akiumwa leo Yuko radhi akaondoe nguo zake, yuko radhi akaondoe nguo zake. Kasikia kuna tabibu fulani yuko pahala, yule tabibu anatibu, yeye anaenda pale. Alipofika anamkuta tabibu mwenyewe ana hofu ya Mwenyezi Mungu, anamwambia we dada, ili upone lazima mimi kuna dawa mimi nipake kwenye dude langu hili nikuingilie wewe, nikishia kuingilia utapona. Kwani hiyo ndio shindano? Na unakuta mwanamke anasema hey, ina shida, we fanya tu, uone aibu. Alafu ukizingatia huyu ni mke wa mtu, inawezekana si mke wa mtu, huyu ni dada wa mtu, inawezekana si dada ya mtu yeyote, ni mwanamke wa Kiislamu. Anatakiwa kuhifadhi mwili wake, anatakiwa kustiri mwili wake. Mwanamke hafai kuguswa na wanaume wawili katu kwa wakati mmoja, hafai, ni haramu mwanamke kuguswa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Na maanisha hivi, mwanamke maisha yake yanazingatiwa na watu wawili peke yake. Yaani mtoto wa kike akizaliwa atasimamiwa na wazazi wake kwa kila jambo. Baba yake na mama yake watampa kila anachokihitaji. Akihitaji iPhone, we baba mnunulie. Akihitaji sijui gari, kama una pesa nunua. Chochote atakachokihitaji mpe binti yako. Na binti yako huyu akitimiza umri wa kuolewa na akapata mume, basi binti huyu atakwenda kuhudumiwa na mume wake. Mume wake atampa kila anachokihitaji. Ajabu iliyoko, binti hajapewa hata shilingi 10 na baba yake, anatumia simu smartphone yenye gharama ya shilingi 30,000 pesa za Kenya. Na we baba unamtazama. Ajabu iliyoko ndio unaomba, hebu niletee kwanza kisimu chako nijiselfie kidogo. Unajiselfie na simu, binti ameongwa. Huoni aibu? Hana kazi huyu, hana mtaji huyu, hana akiba huyu, anatumia simu za pesa ghali ambazo we baba hizo pesa huna. Inawezekana unazo, lakini kwa majukumu ulizonazo hutaki kununua, lakini binti yako anamiliki simu janja. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Sasa mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa uifuate Qur'an, na ikiwa utaifuata Qur'an mambo yako yote yatakwenda vizuri, hakuna maradhi sugu. Ila kuna ujanja fulani ambao unaotumika na watu ambao wanamkasirisha Allah, watu ambao Allah amewakasirikia, watu ambao wanasubiri jehanamu. Mlango wa jehanamu uko wazi kwa ajili yao kama hawatotubia. Qur'ani ni kitabu cha Allah, kama utakifuata bila shaka utaongoka na mambo yako yatakuwa mazuri, na ukijitenga na Qur'ani mambo yako yatakuwa shagara bagara, na we mwenyewe utakuwa shagara bagara ukifa jehanamu. Allah tunusuru. Ndugu zangu katika imani, kitabu hichi cha Qur'ani ndicho ambacho Allah kamteremshia mtume. Tena Allah anasema wal hikmata, na hikma. Hikma ni zile hadithi za mtume, sunna, hadithi zake zile ni hikma ambazo pia ziliteremka kutoka kwa Allah. Tena Allah anasema wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tukakufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah kwako Muhammadi ni kubwa sana. Sote tunafahamu fadhila zinatoka kwa Allah. Mtoaji wa fadhila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawataja manabii wengi ndani ya Qur'an, pamoja na sifa walizonazo manabii hao. Mwenyezi Mungu hajatuambia kama alivyomtaja Daud, akasema Daudi tumekwisha mpa fadhila. Lakini pamoja na fadhila ambazo Allah alisema amempa Daudi, hatujui fadhila ni kubwa au ni ndogo, hatujui. Hatujui kiwango cha fadhila ambacho Allah kampa Daudi. Hatujui Daudi alayhi salam alipata fadhila kubwa wala ndogo. Walam yubayyin Allah azza wa jalla annahu ata Dauda fadlan kabiran au saghira.
Allah pia hakutubainishia kwamba fadhila nilizompa Daudi ni kiasi kadha wa kadha wa kadha. Allah hakutubainishia. Lakini alipokusudia kumtaja Mtume Muhammad, alipokusudia kumtaja Mtume akasema wa kana fadlullahi alaika adhima, kwamba na fadhila za Allah kwako ni kubwa. Tayari Allah kampa Mtume fadhila na katubainishia fadhila alizompa Mtume ni kubwa. Na kuna nyumati zilizotangulia kabla yetu, kuna watu walitangulia kabla yetu ambao waliishi kabla yetu, walipewa fadhila na Allah. Kadhalika hatujui kiasi cha fadhila walichopata, lakini Allah alipokusudia kuutaja umma huu, Allah anasema bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. Tena hapa anamwambia Muhammad, bashiril mu'minin ay ya Muhammad bi anna lahum, yani ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawa umma huu wana fadhila kubwa walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanadamu wa Kiislamu fadhila walizopewa na Allah wameziweka kando, hawataki kuishi katika fadhila hizo. Yani ndo yule kapewa fadhila kaikataa fadhila, aliyopewa neema kaikataa neema, anataka kuishi anavyotaka yeye. Sasa leo nataka nitumie dakika 2-3 za kumalizia ili niwajuze jambo. Tuseme inshallah, tuseme tena insha Allah. Sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad ambao tunaishi chini ya sheria za Allah kwa kufuata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hivyo, haimaanishi kwamba mtume ndo nabii wa Allah peke yake. Wako mitume waliotangulia kabla ya Muhammad, na tukihesabu idadi ya mitume na manabii, Allah ametuma mitume na manabii 124,000 ambao Mwenyezi Mungu amewatuma duniani. Lakini wote hawa, kuna wale walikuwa manabii tu, si mitume, na kuna wale walikuwa mitume na manabii ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawatuma. Pamoja na hivyo, sisi tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kuntum khairu umma, kwamba nyinyi ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Tabia hizi kuna watu zamani walikuwa hawafanyi hayo. Mfano, watu wa Luti. Luti alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu. Watu wake walikuwa hawakatazani mabaya, yaani wao walikuwa hawaamrishani mema na hawakatazani mabaya. Ndio ilifika hatua watu wa Luti walikuwa na tabia za kuingiliana wanamme kwa wanamme. Yaani wakati wa Luti wanawake walikuwa hawana kazi ya kufanya. Mwanamme alikuwa yuko radhi apige mistari kwa mwanamme mwenzie, amtengenezee Zaburi na Taurati, amuundie mistari, amtongoze mpaka dumelezie liingie box. Analipigia mistari bwana, tena sijui bwana bibi, vyovyote vile, kama atalita bibi, kama atalita bwana, yeye keshachonga tu mistari anapiga. Unajua mtoto kaumbika wewe, mtoto unakwenda kama unarudi. Lijamaa hilo linaingia box na midevu, nasema asante baby. Inna lillahi. Tabia hizi pia zipo sasa hivi, lakini hizi tabia sisi tunaitwa bora kwa sababu tunakatazana. Wakawa wanafanya hayo. Ghadhabu walizokumbana nazo ni kubwa sana. Hakuna asiyejua kilichowakuta watu wa Luti. Watu wa Luti walipata adhabu, na yule mkewe nabii, mke wa nabii Mke wa Nabii Luti aliyekuwa na tabia za kupeleka taarifa. Unajua kuna hizi tabia za umbea mmezichukua kwa mke wa Luti nyinyi wanawake nyinyi. Kuna wanawake wana tabia kama za mke wa Luti. Akipata habari kesha penya kona kona. Umesikia? Yule kapigwa na mumewe leo, ana mdomo yule. Sasa kupigwa ndo issue. Mpaka ukatangaze bwana. Sasa amepigwa, wewe subiri ya kwako itakukuta. Wewe utafungwa kitambaa mdomoni ndo unaimbwa kama ngoma. Tuseme la ilaha illa Allah. Mke wa Luti aliyekuwa na tabia za kupeleka taarifa kwa kaka zake, bwana huku tena kaja kuteleza, kakosea, kaenda kuwataja malaika kwamba kuna wademu wamekuja, malaika wa Allah. Tena Allah kawabadili malaika wale, kawapa jinsia ya kiume, wakawa kama binadamu, wakaja kwa Nabii Luti. Yeye mke wa Luti akapeleka taarifa kwamba kuna wanaume wamekuja. Badala ya kukatazana maovu, wakajikusanya, wakafika kwa Nabii Luti, wakaanza kuleta vurugu kwamba tunawataka mademu wapya wamekuja, hawa kijijini tumewachoka. Si wanawake, wanaume. Yaani mwanaume anamtolea mijicho mwanaume mwenzie, anaanza kumtamani. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Sasa katika tabia hizo walikuwa hawakatazani. Sisi tunakatazana hayo, ndiyo maana sisi ni bora. Je, pamoja na kukatazana tumekatazika? Pamoja na kukatazana mabaya tumekatazika? Pamoja na kuamrishana mema tumeamrika? Sio siri, yuko mwanadamu wa Kiislamu atakwenda msikitini mathalan, nakupa mfano, amesikia yule shekhe kule mbele anasema, bwana kuna kadha wa kadha wa kadha, jambo la Allah linahitajika msikiti huu, kuna huduma za maji, huduma za umeme, kuna miswala, kuna maustadhi wanafundisha watoto wenu hapa, toeni sadaka. Mwanadamu wa Kiislamu keshasikia amri, ameamrishwa na kukumbushwa, lakini ameondoka na fedha hizo, anakwenda kuunga demu, anakwenda kukodi lodge, anakwenda kuzini. Uongo kweli? Wapo wanawake wakati wa kutoa sadaka yeye hataki kutoa, bali anasubiri pesa hizo aweke bando, aingie TikTok, aanze hani, ndio unakuta analamba midomo, utafikia amekula asali. Mtoto wa Kiislamu anaondoa kitambaa chake, anachukua nguo yake ya juu, anafunga kiunoni, anaanza kukata mauno, na alivyokuwa kiuno chembamba kama ubao, haoni hata aibu. Ye maadamu dunia ishamtawala, basi huyo hawezi kukatazika. Ndio nawauliza swali, je, tumekatazika na mabaya na tumeamrika na hayo mema? Na inabidi turudi kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuna dua ambayo tunakwenda kubakulisha maradhi. Tunayemwomba ni nani? Allah. Hivi kama kweli unamuomba Allah, kwa nini yeye Allah akikuomba wewe hutaki kutoa? Namalizia kwa kisa kimoja. Nabii Musa alayhi salam alijiwa na mama miongoni mwa wanawake majirani katika mji wake zama zile. Yule mama alikuwa na jambo fulani ambalo lilikuwa linamtatiza sana. Yule mwanamke alikuwa na tatizo la kutokushika mimba. Si kwamba alikuwa tasa, la, bali walikuwa wakienda michezo yao na mume wake vizuri, lakini Allah hakubariki. Akawa anaishi kwenye ndoa yake muda mrefu hajashika mimba. Akaenda kwa Nabii Musa akamwambia, ewe nabii wa Allah, nenda katuombee kwa Mwenyezi Mungu atubariki na sisi mtoto. Yani kama ulivyokuja wewe hapa, unatoka kwako unakuja kwangu mimi Sharifu hapa, bwana Sheikh Sharifu, niombee mimi naumwa kichwa. Si kwamba wewe huwezi kuomba, hapana, unaweza kuomba, lakini Uislamu unasema anzilu nasa manazilahum, kila yule mpe nafasi yake kwenye daraja, kila mmoja akae kwenye daraja yake. Wako manabii wakae kwenye daraja ya unabii na inabidi tuwaheshimu. Wako maswidiki, wako mashuhadai, wako maswalihi. Yani kwenye Uislamu tunatofautiana daraja. Tunaweza tukawa wote Waislamu lakini wote si wacha Mungu. Uongo kweli? Tunaweza wote tukawa Waislamu lakini wote hatuswali. Uongo kweli? Tunaweza wote tukawa Waislamu lakini wote hatufungi. Kadhalika tunaweza wote tukasimama katika kuswali lakini tukatofautiana visimamo vya rakaa na rukuu.
Lakini daraja yetu kwa Allah ni moja. Yeye Allah ndo anajua nani bora kuliko mwingine. Sisi hatuwezi kujua. Mimi siwezi kujua kama shekhe wangu hapa ni mcha Mungu. Siwezi kujua kama huyu bwana ana imani, hapana. Ila Allah ndo anajua kiwango cha imani yake, kiwango chake ni kiasi gani. Uongo kweli? Mimi siwezi kujua we dada hapa ulipokaa we una imani kiasi gani, isipokuwa Allah. Hata mme wako unayejifunika naye shuka moja, akisafiri unasema baby, mimi naogopa. Unaogopa nini? Muongo wewe. Unaogopa nini? Hata bebi wako hajui kwamba wewe una imani kiasi gani, ila Allah anajua. Hivyo basi kila mmoja ana nafasi yake. Yule mama akatoka akaenda kwa Nabii Musa. Nabii Musa alipopata taarifa hiyo akaenda mlima Sinai. Alipokwenda mlima Sinai, alipofika akaanza kusahau. Aliposahau akataka kurudi, Allah akamkumbusha, bwana wewe Musa, kuna jambo umeambiwa, lete habari hiyo. Allah anajua, lakini anamkumbusha nabii wake. Nabii Musa akakumbuka akasema, ya Allah, kuna mama huko anaomba umruzuku mtoto, yupo kwenye ndoa lakini hajapata mtoto. Allah hakusita, moja kwa moja akamwambia Musa, akamwambia yule mama hatopata mtoto. Nenda kamwambia yule mama nimehukumu hatopata mtoto. Nabii Musa akaja akamwambia mama, Mwenyezi Mungu ameshatoa majibu, nyinyi hamtozaa. Yule mama alikuwa na subra, akasema alhamdulillah, kila jambo lina kheri yake na shari yake. Akasubiri. Katika kusubiri, siku chache zilizopita kukapita bwana mmoja ambaye ni dhalili sana, uvaaji wake, uzungumzaji wake, muonekano wake, yaani ukimwona hapa utasema huyu amevurugwa na maisha, akili hazipo timamu, kumbe ni mja wa Allah. Yule bwana alipofika akaomba riziki kwa yule mama, akamwambia mama, mimi naomba nisaidie maji na kiu, maji tu. Hiyo ni sadaka, eh? Mtume anasema kullu ma'rufin sadaqatun, kila jambo jema nini? Ni sadaka. Yule mama akatoa maji akampa. Alipompa yule kijana akanywa maji yale. Alipokunywa yale maji, kijana akamwambia yule mama, ewe mama, niombe jambo lolote unalotaka nikutimizie. Yaani mimi nimuombe Mungu akutimizie. Nimuombe Mungu akutimizie. Yule mama akajiuliza, kweli mimi nishamwambia Musa na Musa ni nabii wa Mungu, na wewe umekuja sikujui, sijui unatoka wapi. Okay, bwana wewe mwambie Mungu mimi nataka mtoto. Mwambie Mungu nataka mtoto. Yule bwana akainua mikono yake juu. Alipoinua mikono juu akasema, ewe Mola wangu, nilikuwa na kiu, nimepewa maji na kiu kimeondoka. Sasa Mola wangu nakuomba chochote anachokihitaji huyu mama mtimizie. Yule kijana akaondoka. Baada ya miezi kadhaa, taarifa zikatembea, yule mama ni mjamzito tayari, kisha shika mimba. Ameshika mimba, tumbo lake lilikuwa limefunga. Akashika mimba. Nabii Musa akapata taarifa, yule mama ni mzazi. Yule mama sasa ni mzazi. Nabii Musa akaenda mlima Sinai, akamwambia, ya Rabbi, wewe uliniambia yule mama hatozaa, inakuwaje sasa? Mbona kama mimi naonekana muongo huko? Kamwambia Musa, nenda kaniletee nyama ya binadamu. Tazama mtihani wa Allah. Nabii Musa anakuja kuuliza kwa nini huyo mama amepata mtoto wakati wewe ulisema hatozaa. Allah hajamwambia sababu, akamwambia tu kwamba bwana wewe nenda kaniletee nyama ya binadamu. Nabii Musa akaondoka akaenda kutafuta nyama ya binadamu. Alipokwenda kutafuta nyama ya binadamu hajapata, akawa anahuzunika. Ghafla akakutana na kijana ambaye ni dhalili. Akamwambia, bwana, mimi bwana ninapewa mtihani, Mwenyezi Mungu ameniomba nyama ya binadamu, sasa sijui nitaitoa wapi. Kama nisipokuwa vampire leo sijui nitakuwaje. Yule kijana akasema, Mungu anakuomba nyama eh? Basi kama Mungu amekuomba nyama, mbona unazubaa? Lete kisu, mimi binadamu. Jamaa akachukua kisu kwa Nabii Musa, akakata nyama ya sehemu ya mkono wake, akampa Nabii Musa. Akamwambia Nabii Musa, mpelekee Mungu. Yule kijana akatoa nyama yake akampa Musa. Nabii Musa akaenda mlima Sinai akampelekea Bwana Mungu nyama.
Alipofika mlima Sinai, Allah, unajua Nabii Musa alikuwa anaongea na Mwenyezi Mungu sauti kwa sauti. Akamwambia, Rabbi, nimeleta nyama ya binadamu. Allah akamuuliza, hii nyama ya binadamu umetoa wapi? Nabii Musa akasema, nyama hii nimepewa na mja wako miongoni mwa wafuasi wangu, ametoa nyama amenipa, hivyo nyama hizi hapa nimeleta. Allah akamwambia, sasa Nabii Musa, ulikuja kuniuliza kwamba kwa nini yule mama amezaa, sio ameshika mimba, sio? Sasa hikima yake ni kwamba yule aliyekupa hiyo nyama ndiye sababu ya yule mama kushika mimba, ndiyo sababu ya yule mama kupata mtoto. Kwa nini? Kwamba wewe Nabii Musa, tambua kwamba mimi Allah nina waja wangu katika dunia, ambao waja wangu wale wakiniomba jambo mimi nipo tayari kuwapa, na mimi nikiwaomba hawana wasiwasi, lazima wanipe. Wewe Nabii Musa ni binadamu, niliposema nataka nyama ya binadamu, kwa nini usitoe nyama ya mwili wako wewe binadamu niachie hapa, ukaenda utafuta binadamu wengine wakupe nyama ndio niletee? Na yule mama pamoja na kukutuma wewe Musa, umekuja kwa mara ya kwanza, yule mama alikuwa hajatoa chochote. Kwa mara ya pili katoa swadaka, na swadaka zake zikatia nguvu dua alizoomba mja wangu. Yule mama akapata mtoto. Mtume akasema, dau marudhakum biswadaka, yatibuni maradhi yenu. Kwa nini? Kwa swadaka. Yaani kama unahitaji maradhi ya kuondoke, tanguliza swadaka, weka nia ya Allah, hii swadaka natoa kwa ajili yako, nina kadha wa kadha wa kadha wa kadha, naomba Mola wangu niondolee. Wallahi Allah ataondoa, tuseme inshallah. Muda umekwenda, inabidi tuingie katika dua sasa. Naona watu wamekamilika. Tulikuwa tunasubiri wale ambao walikuwa wamebaki majumbani. Hivi sasa.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.